Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza. Wakati huo Mheshimiwa Emmanuel Mageni Kasalali anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kunipa nafasi ili nami kwa uchache niweze kuchangia katika kamati ya Katiba na Sheria, kamati ambayo mimi mwenyewe ni mjumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niipongeze kamati ya Katiba na Sheria kwa kazi nzuri iliyotukuka ambayo imeweza kuifanya chini ya mwenyekiti wetu, na niseme kwamba naunga mkono kwa 100% kile ambacho kimewasilishwa hapa katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita leo katika kuchangia swala zima la ushirikishwaji wa wadau katika kutunga sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya kamati imeweka bayana umuhimu wa kutanua wigo kwa ajili ya wadau kushiriki vyema kabisa katika kutoa maoni yao katika utungwaji wa sheria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu vyema kabisa kwamba zipo faida nyingi sana ambazo tunazipata kama taifa pale ambapo ushiriki wa wadau unakuwa ni ushiriki uliokamilika, kwa maana ya kupata muda mzuri, muda wa kutosha kudadavua kupitia sheria zote, ili hata wanapokuwa wanatoa maoni basi watoe maoni ambayo yanaendana na uhalisia wa wananchi ambao wanakwenda kutekeleza sheria hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mapendekezo hayo mazuri ya kamati, niseme kwamba lipo tatizo moja kwa upande wa serikali, na tatizo hilo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuleta miswada kwa hati ya dharura hapa bungeni, miswada ambayo mara nyingi inakuwa haina udharura ndani mwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapokuwa unaleta mswada bungeni kwa hati ya dharura, wote tunafahamu kwamba lazima kuwepo na udharura kweli kweli, na tunafahamu kwamba udharura mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni pale ambapo huenda nchi ipo hatarini au nchi iko katika vita au kuna udharura mkubwa kiasi kwamba jambo hilo lisipotungiwa sheria kwa hati ya dharura nchi itakuwa katika hatari. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni mashahidi katika bunge lako hili tukufu. Ipo mifano mingi sana ya miswada ambayo imeletwa hapa bungeni kwa hati ya dharura, lakini haikuwa na huo udharura, na kwa sababu ililetwa bila wadau kuwa wametoa maoni yao kikamilifu, Mheshimiwa Mwenyekiti, miswada hii, sheria hizi zilivyopitishwa tu kwa muda mfupi zilirudi bungeni kwa ajili ya marekebisho. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoona kwamba bunge ambalo linaaminiwa na nchi kwamba wabunge tumepewa jukumu la kutunga sheria, tunatunga sheria ambayo inakwenda kwa wananchi na muda mfupi inarudi kuonekana kwamba kile tulichokitunga hakikuwa na uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inakuwa ni aibu kwa taifa, lakini pia tunakuwa tunachonganisha sasa bunge na wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tunakuwa tunamchongea Mheshimiwa Rais ambaye lazima asaini zile sheria sasa zianze kwenda kutumika. Sasa zinakuwa zimetumika na zimerudi kwamba hazina tija. Mheshimiwa Rais naye tunamweka katika wakati mgumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mifano ya baadhi ya sheria ambazo tulizitunga na muda mfupi tu zikarudishwa hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya kwanza ni sheria ya habari. Sisi ni mashahidi, sheria hii ilirudi na ni kwa sababu hatukutoa mwanya wa wadau kudadavua na kuwapa amini kutoa maoni yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria nyingine ni sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilileta mswada huu wa sheria ya vyama vya siasa kwa hati ya dharura na haikuwepo udharura wowote ule. Na kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huu ndio mswada pekee ambao ulipaswa kutoa wigo mpana wa wadau kuweza kuchangia, kudadavua, kuweka mpaka midahalo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii tunapokuja bungeni sasa kupitisha, tuwe tumepitisha jambo ambalo ni sahihi, lakini nao Mheshimiwa Mwenyekiti ulirudishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria nyingine ni sheria ya takwimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nje kwa wananchi tunaowaongoza Mheshimiwa Mwenyekiti, Wanatuamini sisi wabunge ambao wametuchagua wakiamini kwamba sisi ndio wanasheria wao ambao tunakuja kuwatungia sheria ambazo zitakuwa ni rafiki ili ziweze kutekelezeka. Lakini matokeo yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatunga sheria ambazo mwisho wa siku zinakuwa ni mizigo, zinakuwa hazitekelezeki, na ni kwa sababu ya serikali kuleta miswada kwa hati ya dharura ambayo haina udharura wowote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili naomba nishauri sasa, serikali nafahamu kwamba inatambua nini maana ya neno udharura, inajulikana na wote tunafahamu. Ituletee miswada kwa hati ya dharura ambayo kweli kweli ina hati ya dharura. I mean, ina uhitaji wa haraka wa kutungiwa sheria kwa hati ya dharura. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama si hivyo basi serikali inapaswa kuleta hii miswada ya sheria kwa maana kuhakikisha wadau wote wameshiriki kikamilifu, na ikibidi Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge ambao ndo wadau namba moja, sisi ndo watunga sheria, sisi ndo wapitisha sheria, sisi wenyewe nje ya wadau wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapaswa kudadavuliwa moja kwa moja hii miswada kabla hata haijaja bungeni. Na Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana. Asante sana kwa mchango wako Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza.
naunga hoja mkono. Asante sana.